Mtazamaji wa TPHPA Habari TV, safari yetu ya mafunzo ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu yalianzia katika wilaya ya Ifakara mkoani Morogoro. Tukatia kambi pale na kutoa mafunzo kwa wananchi wa maeneo yale, lakini na wataalamu katika sekta hii ya kilimo. Baada ya kutoka pale sasa tukaja Morogoro mjini pale kwa ndugu zangu wa milima ya Uluguru. Wao pia walipata fursa ya kupata mafunzo haya katika chuo cha Sokoine SUA kilichoko pale Morogoro. Na sasa kambi hii imetia nanga hapa katika mkoa wa Iringa kwa ndugu zangu wa Hehe. Tumefika hapa ili wananchi katika maeneo haya, mkoa wa Njombe, mkoa wa Songea, lakini pia katika eneo hili la mkoa wa Iringa, wao pia wanapata fursa ya kupata mafunzo haya kwa takriban wiki nzima. Ninaongea na wakufunzi katika mafunzo haya, ni kitu gani ambacho kinawazungusha katika maeneo yote hayo sasa ili kutoa mafunzo haya?
Tunatoa mafunzo kwa wadau wetu mbalimbali kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kutambua mambo ya msingi hasa kwenye viuatilifu. Viuatilifu vinatakiwa kutumika na vilete mafanikio. Kwa hiyo bila kuvitumia vizuri vina changamoto zake, vinaweza matokeo yasipatikane. Kwa hiyo kwa sababu viuatilifu vinatakiwa kutumiwa vikiwa na utaalamu, watu wanaovitumia wawe na utaalamu fulani fulani, ndio maana tunawajengea uwezo wa wadau wetu waweze kujua kanuni bora za utumiaji wa viuatilifu, waweze kuvitambua viuatilifu vyenyewe, kwa sababu viuatilifu kwa mujibu wa sheria vinavyotumika hapa nchini ni vile ambavyo vimesajiliwa peke yake. Viuatilifu vilivyosajiliwa ndivyo ambavyo vimefanyiwa utafiti na tathmini na ndivyo ambavyo vina uwezo wa kuleta ufanisi. Kwa hiyo watu wakitumia viuatilifu ambavyo vimesajiliwa wanaweza matokeo yake ni mazuri zaidi kuliko kutumia viuatilifu holela. Kwa hiyo sheria inakataza kutumia viuatilifu ambavyo havijasajiliwa kwa sababu hatuna hakika na ufanisi wake. Viuatilifu vilivyosajiliwa vina ufanisi. Lakini zaidi sana tunawajengea uwezo juu ya kanuni mbalimbali za uendeshaji wa biashara ya viuatilifu nchini. Biashara ya viuatilifu inadhibitiwa kwa mujibu wa sheria lakini na kanuni. Kwa hiyo ziko taratibu za kufuata, waweze kujua namna ya kufuata zile taratibu wakazifanyie kazi na hatimaye kuweza kuwa na wafanyabiashara ambao ni wafanyabiashara weledi.
Tumekuja huku kusini kuja kufanya mafunzo, kutoa mafunzo kwa maafisa pembejeo, lakini pia humo kutakuwa na maafisa kilimo na wakulima. Hii ni kutokana kwamba miaka hivi karibuni kumekuwa kutokea wadudu na magonjwa mbalimbali kwenye mazao yanalipuka. Kwa hiyo bila kupata ufahamu, mkulima au afisa pembejeo anaweza akamuuzia mkulima kiuatilifu akatumie kwa kiumbe ambaye hamjui. Kwa hiyo tunawaelekeza kwamba ukiona kiumbe wa namna fulani utakuwa ufanyeje, ukiona kiumbe wa hivi utakuwa ufanyeje, kwa sababu wapo wa mlipuko lakini wapo wavamizi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama ikitokea kiumbe ambaye ni mgeni, ina maana mkulima anaweza akatumia pembejeo au kiuatilifu ambacho sio sahihi. Hicho kitendo maana yake itapunguza tija katika kilimo, na hii itarudisha nyuma jitihada za serikali kuongeza tija kwenye kilimo.
Baada ya kuzungumza na wakufunzi akiwepo mratibu wa mafunzo haya ndugu Jumanne, sasa tunawasikiliza wanufaika wa mafunzo haya. Je, wao wanatueleza nini?
Nipo hapa Iringa kwa ajili ya mafunzo ya viuatilifu, kujenga uelewa ni namna gani ya kuweza kuwahudumia wakulima. Haya mafunzo tusaidia sana kwa sababu biashara ya viuatilifu kwa maana ya sumu ni lazima uwe na uelewa mpana namna ya kuwahudumia wakulima, na sisi tumejiwekeza katika kujiandaa. Wapo wanayefanya biashara hizo, wapo wanayejiandaa kufanya biashara hizo. Kwa hiyo tumeona ni vizuri leo tuwepo hapa Iringa na wakufunzi wetu wa TPRI kwa ajili ya kutujengea uelewa na kujua namna gani makundi ya dawa ni aina gani na tunatakiwa tuwahudumieje wakulima. Kwa hiyo mimi binafsi nadhani mafunzo haya kwangu mimi pamoja na wenzangu ambao tupo katika darasa hili tutaondoka na kitu kikubwa sana ambacho kuna vitu tulikuwa tunavijua, lakini kuna vitu na imani hatuvijui, na siku zote elimu haina mwisho.
Tupo hapa kupata mafunzo na tunajifunza kuhusu viuatilifu ambayo ni mafunzo sahihi kwa wakulima. Kiukweli katika mafunzo haya yanaweza kutusaidia kama wafanyabiashara na wakulima jinsi ya kutumia Viuatilifu hivi katika mazao yetu mbalimbali. Na vile vile ni jambo zuri kama wakulima, yanatupa elimu bora ambayo itatusaidia kufanya chaguo sahihi ya viuatilifu katika maeneo mbalimbali, katika mazao yetu, na vile vile kufanya mazao yetu kukua katika ubora zaidi.
Ustawi wa mahindi haya katika eneo hili la Kihesa mkoani Iringa unadhihirisha hasa juu ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Tupo tumekita kambi hapa mkoani Iringa. Tukitoka hapa, kitengo cha habari na mawasiliano kitatueleza ni wapi ambapo wananchi watanufaika na mafunzo haya. Kwa niaba ya idara nzima ya habari, mawasiliano ya umma ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA, naitwa Junior Mwemezi kutoka hapa Kihesa mkoani Iringa.